Heshima gani kwa kusema ukweli? Watu wako kwa kanisa, wananchi wako kwa kanisa, wameenda kuomba Mungu wao. Hata huyo Gachagua alikuwa ameenda kuomba Mungu wao. Sasa kile Gachagua alifanya, mimi nauliza hii serikali, sio hiyo nyinyi mnafanya. Yenye Gachagua anafanya ndio nyinyi mnafanya. Kama ni kwa kanisa, hata nyinyi mnaenda. Kama ni kuzunguka hii nchi yetu, mkizunguka vile mnaharibu pesa za wananchi wa Kenya. Gachagua yeye anazunguka, hakuna ndururu anaharibu, yeye hayuko kwa serikali. Nyinyi ndio mnaharibu pesa za wananchi wa Kenya, mkizunguka kwa vitu ambaye hata hakuna. Alafu mnaongaonga wananchi pesa, na wananchi nao tena wamekuwa wajinga. Wakiongwa tu shilingi 200 ama 1,000 wanaona tu sasa hiyo 1,000 ndio itamaliza ugonjwa yao ama shida yao. Hey, wanapiga makofi ati Ruto anatosha. Anatosha kwa kikapu ya nani? Jambo lingine na la mwisho, tumemwona huyu Ruto akiwa hapa hivi, akiwa hapa Rironi hapa, ati amekuja kuzindua barabara. Tuache kudanganyana. Akijipigia hapo vifua ati vile ameshinda ati serikali ya broad-based government. Serikali ya broad-based government ni hao viongozi akina Gladys Wanga, sio wananchi. Alafu unajipiga kifua vile mumeshinda. Kura za Mbeere ni wapi ulisikia ati alishinda Karish na kura 400? Hiyo ni ukora. Mungetuambia ameshinda Karish na karibu na milioni 6 huko. Ya Western mtuambie, mwache kutuambia ati Ndakwa alishinda Seth Panyako na 1,000. Hiyo ni ukora, tunaona. Alafu ya Mbeere tukaona Kindiki alilala hapo kwa polling station hapo. Alilala hapo na huyu Cecilia Mbarire na Luke. Walikuwa wanafanya nini hapo? Kama sio kubadilisha hizo kura. Na kwa kuhesabu kura haifai kiongozi yeyote akuwe pale. Wako na makwao. Sasa wanawacha mabibi kwa manyumba na wengine wanawacha mabwana kwa manyumba. Wanataka nani alale na wao? Wanaenda tu kunyemelea, kuiba kura za Karish. Kuiba hiyo tu ndio walikuwa wanaona. Lakini kwa kusema kweli mlianguka. Na bado tunasema mliangushwa, mliangushwa Mbeere, mkaangushwa Malava. Na hiyo ndio mwanzo. Na muone hapo. Na mtu amesema aje? Mtu amesema Ruto ujipange. Sio hii kukua rahisi. Lakini hii Gachagua na Matiang'i wameonyesha mwanya fulani. Na hii ilikuwa uchaguzi ndogo. Lakini ingekuwa sasa ni hiyo ya 2027. Hao wanaenda nyumbani, wakataa wakubali.
Wanaenda.
We are going home, mnaenda nyumbani.